Hivi tunavyozungumza, Kristo mwenyewe anazungumza na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo Kristo anapatikana katika vinywa vya watu.
Yeah.
Na sisi tunazungumza vitu ambavyo vimeandikwa.
Yeah.
Unaona? Ila usije kusikia hadithi za kizee kwamba Kristo anapatikana katika madhabahu yao.
Yeah.
No, no, no. Usije ukaambatana na vitu kama hivyo. Na ndio maana wewe umechoka na umeamua kuachana na mambo ya kanisa kwa sababu gani? Umetwisha mzigo ya kwamba nini Kristo anapatikana katika madhabahu.
Yeah.
Ila Kristo hapatikani katika kanisa wala katika madhabahu zao.
Yeah.
Kristo anapatikana ndani yako.
Ndio umo umo moyoni mwako ndio Kristo alipo.
Ndani yako. Kristo ndiko aliko.
Na ukikubali kusikiliza maneno haya ya uzima, tunakuhakikishia kwamba Kristo atakufungua.
Ndio.
Utakuwa huru. Unajua Kristo akiwa ndani yako, yaani wewe unahitaji kutumia nguvu sana kujikakamua.
Yeah.
Yaani usiende sana kwenye kujikakamua, na ukitumia nguvu zako huwezi.
Yeah.
Lakini Kristo akishaingia ndani yako, unakuwa free.
Unakuwa free.
Unakuwa huru wewe. Kwa hiyo sisi tunakuombea na kusikiliza hapa, usichoshwe na habari za maneno ya watu.
Yeah.
Sisi tunawaita wavunjaji moyo.
Ndio.
Wakati mwingine tulisema kwamba waleta habari mbaya.
Yeah.
Lakini sisi tumekuletea habari njema kwamba Kristo anakupenda.
Yeah.
Unajua alikufa msalabani kwa ajili yako. Na ni live wala sio masiara. Na mpaka sasa Kristo anaoperate ndani ya roho za watu. Anatamani hata ndio anasema kwamba tazama niko mlangoni nabisha hodi. Atakayefungua nitaingia ndani yake.
Sasa mimi ndio Bwana Apostle, unajua nilikuwa najiuliza kwa nini Yesu anasema kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itakuweka huru. Sasa nikawa narudi nyuma naangalia, sasa mbona watu tumepokea wokovu lakini hatuko huru? Hivi inakuwaje? Yaani inakuwaje kwamba Kristo mwenyewe ndio kocha mwenyewe anakwambia kwamba utaifahamu hiyo kweli na hiyo itakuweka huru. Lakini sasa kwa nini unakuta watoto wa Mungu tumekondeana? Kwa nini watoto tunatembea tumeinama? Kwa nini tukiona wachungaji wetu tunakimbia? Kwa nini tunaposhikwa na mapepo tunashindwa hata kutoka? Inakuwaje wakati tusema kwamba tutakapojua huo kweli utatuweka huru? Yaani inakuwaje? Kwa hiyo unapokuja kugundua kwamba yaani sisi makanisani au katika madhabahu za watu tunafundishwa uongo na ushetani kabisa.
Ni kwamba kweli haifundishwi.
Kwani haimo?
Maana hatujajua kweli. Ndio maana hatujawa huru.
Hatujajua.
Kwa sababu ukishajua kweli lazima uwe huru.
Lazima uwe huru.
Unajua kuna watu wanalazimisha uhuru kwamba tuko huru, hakika wako huru.
Yeah.
Bado anaingia kwenye ibada akiwa bado anajihesabu ni mdhambi. Ina maana hayuko free yule.
Yeah. Kabisa.
Unaelewa? Bado anakandamizwa, anaambiwa kwamba yeye ni mkosaji, hana uhuru.
Yeah.
Anategemea mpaka atakapoingia katika nyumba za ibada abandikiwe mikono tena mbele. Unaelewa?
Yeah.
Ina maana mtu yule anaishi kwa maombi ya mtu, sio kwa Kristo.
Yeah.
Kristo akishakuwa ndani yako anakuambia utaijua kweli na kweli itakuweka.
Itakuweka huru.
Ina maana utakuwa free, utafunguliwa. Utajua vitu vingi.
Yeah. Yeah.
Unajua Apostle, wakati tunaongea haya maneno, kuna wale ambao hawajafunguliwa, tunawaombea Kristo awafungue leo.
Yeah.
Lakini wewe ambaye unapinga maneno haya, ambaye unayapinga maneno haya ya Kristo,